Yenyewe huna, ukifikiria cha kupika ndani hauna. Kwa hiyo unavutavuta tu muda, kama ni usiku ndio mnakula, kama ni kaugali.
Mm.
Mimi siku hizi hata kushinda njaa nimeshaona ni kawaida tu, lakini naumia na weweseka kwa kweli.
Mm.
Ukiwa na hela huwezi ukashinda na njaa. Nilikuwa namwambia hata asubuhi alivyoniambia haya maisha ya kushinda na njaa hapa, nikamwambia mimi stendi huko utakuta wengine wamekaisha mabakuli ya supu hapo wanakula na chapati, wengine amenunua juisi yake au soda amekaa hapo anakula na kitafuna, lakini mimi natoka stendi kama nilivyo, maji hakuna, nakuja kuyanywa humu ndani. Wewe unaposema unashinda na njaa mpaka lini? Mimi nifanyeje? Lakini leo imeniuma, nimeivisha wali hapo, nimepakua, nimebakia humo kama miko miwili tu, na usiku anadai kula, mimi sijaa. Na leo bora hata siku nyingine waga hata na 1000, lakini leo hata 100 mama sina. Ndio nimeamua tu kupotezea muda kwenye nguo zangu hapa, ninyooshe walau hata
Hapo unanyoosha nguo ili kupoteza muda.
nipoteze muda, maana nikikaa hapo naumia. Kwa hiyo ukiwa unafanya kazi unaona kama njaa inakuuma, lakini unaona kama haiumi.
Mm.
Asubiri kwenda kanisani.
Akirudi huko anataka chakula.
Akirudi huko anakula, anataka chakula, analala basi. Bahati nzuri umemkuta, maana ningekuwa naongea maneno hayupo, naweza kusema namsingizia, ndio maisha yake.
Eh.
Na hakuna hata siku moja anaipoteza siendi kanisani, hata siku hii,
Kila siku anaenda kanisani,
kila siku kanisani. Ndio namwambia ona vijana wenza, kuna kijana ameingia chumba hicho, hata asubuhi nilikuwa namwambia ni kijana mdogo tu, nafikiri hata huyu anamzidi umri, lakini amepanga chumba chake.
anajishughulisha. Huyu hataki kujishughulisha.
Hataki kabisa. Tena ukiongea swala la kujishughulisha anakuambia mimi sitaki kabisa kusikia habari hii.
Yes, ndio hapo umesema ukimwambia umpe karanga hataki.
Hataki. Unajua stendi hii ya Segerea sio kama ile ya zamani.
Mm.
Hapa stendi sasa hivi kama ukiwa na bidii yako kuna hela. Hapa kuna vijana wanauza mayai, wanatembeza karanga, wanatembeza bagia, yaani kila kitu hapa. Hataki. Ufuta mimi hapa ni mjuzi wa kutengeneza ufuta mama, nitengeneza ufuta wangu nakwambia mpaka hata namba za simu nilikuwa napewa. Kutengeneza ufuta. Sasa nitatengeneza, nani atauza? Hata nikinunua ufuta hapa nikitengeneza, hata ukimwambia kwamba wewe unachukua hata kopo la ufuta unanunua hata kanisani kwako, hataki.
Wewe kijana, beba basi hata vikaranga ukauzie kule vijana wenzio kanisani.
Hataki kabisa. Hataki mama.
Eh?
Si huyo unamsikia?
Unaona aibu?
Hataki.
Nishasema hivi, mimi siwezi funguka maelezo mengi sana.
Eh. Kwa nini huwezi?
Umeona?
Eh?
Alafu juzi nilikuwa nimekaa naye hapo usiku.
Mm.
Nikasema huyu kwa sababu nimeshamjua alivyo, ngoja nimuoji anataka nini.
Mm.
Maana inabidi wakati mwingine ukae naye hata kama ana akili tu timamu unaweza ukamuuliza mtoto kwamba wewe unataka nini, na mwenyewe ukamsikiliza maelezo yake.
Mhm. Eh. Eh. Mm.
Juzi tulikuwa tumekaa naye hapo usiku, nikamuuliza kwamba wewe unapendelea nini? Kama umeshindwa fani ya ufundi unapendelea nini? Sasa nikapata hata msaada hapa, nikakupeleka hata chuo tena ukasoma.
Mm.
Alipandisha mabega hivi akasema
Hataki.
hata utakaa na mimi mpaka lini?
Mpaka lini?
Leo hii mimi nakuona nashinda na njaa, wewe unakula. Kuna mtu atakubali kushinda njaa yeye kweli, wewe ule kweli?
Mm. Hakuna.
Mimi ni mama yake, niko tayari kushinda njaa yeye akae, lakini mtu mwingine hawezi.
Mm. Mm. Mm.
Hataki kitu chochote mama, hataki. Lakini kama naye angekuwa anatoa wazo kwamba labda mimi mama napendelea kitu fulani, unaweza hata ukaenda kwa watu humo, wadau ni wengi na wenye huruma zao, mtu hata akambeba akamweka hata kwenye ofisi yake, lakini mama hataki.
Mm. Mm. Anataka tu akae ahudumiwe na mama. Eh, mdogo wangu we vipi?
Ahudumiwe tu.
Kwa mtindo huo kweli utakuja kuoa?
Sijui.
Wifi atakimbia.
Dada, sikiliza, sikiliza.
Mama hataweza kukuhudumia we na wifi.
Dada, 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 nasikia.
Mm.
Kwanza usinikumbushe kwenye mambo ya kuoa, unasikia?
Umesikia?
Mhm.
Mimi umri bado mdogo.
Umeona?
Mhm.
Miaka 23 huyu baba.
Kusema kweli.
Mm. Ana miaka mingapi mama?
23.
Mambo ya kuoa hataki kuambiwa.
Hataki hata kusikia.
Bado miaka miwili kufunguka ukweli.
Hutaki kufunguka. Funguka baba.
Hapana, nimeamua tu kuvunja ukimya. Sasa nifanyeje? Maelezo yote Mungu aliyekuleta.
Umesikia?
Mm. Umenifurahisha.
Hamna swala la kucheka, swala tuni.
Umesikia?
Ah, sio katuni.
Mimi sitabini.
Kule juu hawapenyi wadudu.
Wanapenya mama. Mpaka wanaingia, mpaka nyoka wanaingia huko kwenye madirisha.
Nyoka anaingia dirishani.
Sinaona pako wazi.
Mtazamaji, unaona ule uwazi, unaambiwa nyoka anapenya.
Wakati wa mvua inakuwaje?
Wakati wa mvua tuna upepo, inategemea na upepo unatokea wapi. Wakati wa mvua kutokea huku kama upepo hapa maji yanajaa. Na kijana wangu analala hapa chini kwa hili dirisha.
Kijana wako yeye huwa analala wapi?
Analala chini hapa namtandikia hapa.
Hapa chini, mtazamaji, ndio kijana anakolala.
Mimi naitwa Fodia Mkama.
Fodia Mkama. Kwa sasa hivi nini kinakusumbua katika hii kichumba cha giza ulichopanga?
Sasa hivi kinachonisumbua katika hiki chumba ni kodi. Kodi kwa kweli nadaiwa kwa kasi sana. Ikishafika tu muda wa kulipa kodi kwa kweli nakosa amani. Na huyu mdai wangu hata ukisema labda una hela ya miezi miwili kulingana na hali yangu jinsi ilivyo, huwa hataki. Nataka hela ya miezi minne. Kwa hiyo hali ya uchumi kwa kweli inakuwa ni ngumu, biashara yangu imeshuka sana. Nilikuwa napika vitumbua, mpaka sasa hivi napika vitumbua lakini sio kama nilivyokuwa napika mwanzoni. Nilikuwa napima kilo 5 za mchele, kilo 6 na vinaishi. Siku za Jumapili kulingana na mkusanyiko wa watu nilikuwa napika mpaka kilo 10 na vinaisha. Sasa hivi nimerudi mpaka kwenye kilo 2 na viishi kwa siku.
Kwa siku unapika kilo 2.
Na bado haviishi.
Mtazamaji waweza kumsapoti mama huyu, na kodi ya chumba ina maana ushalipa.
Kodi ya chumba bado sijalipa, sasa hivi nadaiwa hela ya miezi minne. Kodi yangu imeisha toka tarehe 7. Kwa hiyo sasa hivi nadaiwa.
Mwenye nyumba hakusumbui?
Ananisumbua sana. Ananisumbua na mpaka na vitisho hata vya kunifukuza. Fikiria kuhama sawa, sijakataa, lakini unapotaka kuhama lazima pia ujiandae kodi ya huko unakohamia. Sasa unajikuta unawaza pa kushika una. Nilikuwa naomba msaada kwa mtazamaji yote anayenitazama, wanangu, ndugu zangu, wajukuu zangu, watoto wangu. Kutoa si utajiri, ni kile unachokuwa nacho. Ukiwa na imani yako nisaidie, na mimi nitakuombea dua zangu, Mwenyezi Mungu atakubariki. Si matarajio yangu kuomba, lakini nafikia pahali niombe msaada.
Na namba yako ya simu unaikumbuka kichwani?
Namba yangu ni 07 82 46 77 94. Hiyo ni 07 82 46 77 94 mwisho.
Irudie tena. Mtazamaji waweza kumsapoti mama huyu, yuko na kijana wake, chumba ndio kama hivi, anakuambia hata usiku akilala anakuwa na wasiwasi. Unaona dirishani pale nyoka anapenya kwa sababu ule wavu hauko salama. Tandu nao wanaingia. Tandu wanaingia msimu gani mama?
Tandu wanaingia kipindi cha baridi, hasa msimu wa mvua ukianza. Alafu kulingana na nyumba yenyewe kama unavyoiona imejaa manyufa kila kona. Kwa hiyo tandu wanakuwa wamebana wakati mwingine kwenye mashimo shimo huko. Wakati mwingine unaweza ukatandika kijana kama hivyo anavyolala chini hapo, ukija kubandua godoro unakuta tandu yuko chini. Hata nyoka pia. Kwa sababu mpenyo ni mwingi tu, si juu si chini, kila pahali mdudu anaingia. Hadi mapaka wakati mwingine akiwa amecharuka unakutana nayo humu ndani usiku anaingia.
Si ni hatari sana hiyo.
Mama, nitafanyaje? Ndio maisha nayoishi. Ndio maana nimeamua niombe msaada, maana imefikia pahali nikawaza mpaka nikasema nichukue maamuzi magumu, lakini siwezi kuchukua maamuzi magumu wakati binadamu wenzangu wapo. Siwezi nikatenda dhambi kwa Mwenyezi Mungu wakati nimezungukwa na binadamu wenzangu. Wapo wale wenye kutoa, wapo wasiotoa, lakini naomba atakayeguswa jamani aniokoe katika hili janga.
Mama anavyosema una mtindio sio kweli. We akili zako ziko sawa.
Ningekuwa na mtindo wa ubongo basi ningetembea hata uchi baba, au ningevua nguo.
Umeona? Basi anafanya makusudi.
Kwa hiyo unafanya makusudi, mama akitaka kukupa biashara uzauza basi karanga ama ufuta, mama atengeneze walau kodi ya nyumba usishindwe kulipa.
Hataki. Hataki.
Sasa kodi yenyewe unasema haikuhusu mama, ndio inamuhusu.
Nishasema yote,
Inanihusu mimi.
nasikia dada, nishasema mimi siingilii mambo ya huko.
Uhusiki
Mkataba kijiti nimetupia.
kwa mama. Kijiti kimetupwa kwa mama.
Umesikia mwanangu?